Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa anasema Azizi nje Fei ndani, huku ikionyesha habari picha Feitoto pamoja na Aziz Ki. Na ikumbukwe inasemekana kuwa Aziz Ki huenda akatimkia Morocco msimu ujao, hivyo wa kwenda kuchukua nafasi yake pale Young Africans akitajwa kuwa ni Faisal Toto ama Faila Sufi ama mwenyewe anamuita Fabulous, huku akisema Simba yajipanga kwa fedha, mastaa wawili bure, ni akina nani na nani? Basi nenda kasome ukurasa wa 12 katika gazeti hili. Lakini pia ikumbukwe leo Young Africans dhidi ya Stand United, mchezo wa kombe la CRDB FA Cup majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Lakini pia habari nyingine nasema Ateba ni mwanzo wa mabadiliko Simba Sports Club, ukurasa wa 13 kasoma habari hii ni kwa namna gani, nenda kasome. Lakini pia UEFA kesho Jumatano Real Madrid dhidi ya Arsenal majira ya saa 4 kamili usiku. Lakini pia UEFA Champions League leo Jumanne Aston Villa dhidi ya PSG majira ya saa 4 kamili usiku uwanja wa Villa Park, refa akiwa ni Jose Santos. Mambo yakienda kuwa namna hiyo. Lakini pia UEFA vita nzito, ambapo leo Jumanne pia majira ya saa 4 kamili usiku Dortmund atakuwa pale Ujerumani wakiwakaribisha Barcelona kwa ajili ya kusubiri kulipa kisasi cha mabao 4-0 kupindua meza kuhakikisha wanafuzu, kitu ambacho sio rahisi na hakionekani kuwa ni rahisi. Lakini habari nyingine nasema kila bao Mpanzu anampa kocha laki. Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch Jumapili Aprili 20 majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa New Amaan Complex, wakisema hivyo kila bao Mpanzu anampa kocha laki. Ni kwa namna gani? Nenda kasome. Lakini pia dakika za jioni ni Tabora inasaka ufalme kimya kimya, ufalme wa nafasi ya tatu ama ni kwa namna gani? Nenda kasome. Nikihamia kwenye gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa nasema Yanga Sports Club Stand United kuonyeshana ubabe CRDB FA Cup leo. Kumbuka huu ni mchezo wa kwenda kuamua nani anakwenda kuungana na Simba, Singida pamoja na JKT katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB FA. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Kumbuka Stand United pia yuko nafasi ya pili nyuma ya Mtibwa Sugar katika ligi ya Championship ambako huwa anakimbizana kweli kweli. Kwa hiyo ni vita ya wababe hawa katika ligi mbili ama madaraja mawili tofauti ya ligi zilizopo Tanzania. Simba Stellenbosch kupigwa Amaan Complex, na hii ni mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa serikali kuusitisha na kusema kwa sasa utakuwa chini ya matengenezo, hivyo tunawaomba wale ambao walitarajiwa kuutumia uwanja huu ama waliomba kutumia uwanja huu watafute ustaarabu mwingine wa kwenda kutafuta viwanja vingine vya kuchezea. Lakini pia Ambundo Fountain Gate hakuna maelewano. Dickson Ambundo mchezaji huyu wa Fountain Gate anasema hakuna maelewano, ni kwa namna gani? Kasome gazeti la Machinga. Lakini pia Bunge Marathon fedha kujenga shule. Nikumbuka alisema kwamba fedha zitakazotokana na Bunge Marathon zitakwenda kujenga shule ya bunge ya wanaume. Shule ya bunge ya wanawake tayari ipo, lakini shule ya bunge kwa ajili ya vijana wa kiume bado. Hiyo ndio mchango umeweza kupitishwa. Lakini pia Singida Big Stars watinga robo finali CRDB FA, huku Jonathan Sowah akiendelea kuwa mwiba katika safu ya ushambuliaji ya Singida Big Stars. Lakini gazeti la Mwanahabari limeandika Simba kwa vaa Singida Big Stars, JKT yaisubiri Yanga au Stand United. Hiyo ni nusu finali ya kombe la CRDB FA Cup, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Kaseja ajipanga upya ligi kuu, na hii ni mara baada ya kutolewa katika michuano ya kombe la shirikisho la CRDB, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Beno Kakolanya adai kurudi kivingine. Huyu ni golikipa wa Namungo. Beno Kakolanya amedai kurudi kivingine, ni kwa namna gani? Nenda kasome. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema. Jina langu ni Hamza Seifu, Instagram napatikana kama IMHasech ama H+_Hasech. Ukiandika hivyo tunapatana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo pale na kiburudani kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zitakuwa zimejitokeza.